Na wewe unataka kunisikiliza katuni mwenzio, ndio hivyo?
Mke wangu, ni adabu gani ambayo unaitumia? Kwa sababu umezungumza pale maneno mengi tu, nimekaa kimya, nimevumilia. Nilifikiria wazi nikirudi kumsindikiza mgeni utakuwa mnyenyekevu kwangu. Unaongea tena maneno yasiyo na maana. Kwa nini lakini?
Unyenyekevu. Unyenyekevu upi uliokuwa unataka wewe ufanye mimi? Sina kuuliza wewe. Wewe unachofanya na kipo sahihi kile. Yule ni nani unaleta hapa nyumbani kwangu? Ni nani? Baba yako, mama yako, baba yangu, mama yangu. Ni nani kwetu? Anafuna kushangaa sana wewe. Kwa nini unachukua siri na unazipeleka nje? Eh? Nilikuwa nasikia tu kuna wanaume wengine mashoga, kumbe wewe shoga eh?
Shoga?
Ndio.
Mke wangu, nimeamini wazi katika maisha haya ni heri ukosee kununua uwanja, na uwanja huo hata kama upo bwawani ni bora ununue bwawani, utajaza mawe na vitu vingine kuliko ukakosea kuoa. Nimetambua wazi wewe sio mwanamke sahihi.
Mimi sio mwanamke sahihi kwako, si ndio hivyo?
Ndio.
Nilijua tu lazima utazungumza swala hilo kwa sababu mimi sio mwanamke sahihi kwako. Sawa? Hata wewe sio mwanaume sahihi kwangu. Ndio maana ulikuwa unatembea na malaya wako huko. Unanunulia viwanja, unaenjoy nayo sehemu za starehe. Mimi kwako ulikuwa itakuwa iniumi. Imeniuma na mimi. Sasa kama mimi sio mwanamke sahihi, baki na wanawake zako waliokuwa sahihi. Mimi nipe talaka yangu niende kwetu, sijaua. Umenisikia?
Talaka, si ndio?
Ndio.
Kwa yote ambayo umeyafanya na nimekuvumilia vya kutosha sana. Kwa kufikia hatua hii nimeshindwa katika hii hali. Na utajutia sana katika maisha yako. Na kabla sijafanya maamuzi yao unayokusudia wewe, kuanzia sasa hivi nakutamkia kidhati kutoka moyoni kwa maumivu mazito, mke wangu, kwa sasa hivi sio mke wangu.
Ndio nilikuwa naitaka hiyo baba. Talaka. Talaka tena talaka. Ndio nilikuwa naitaka talaka. Usicheleweshe, fanya haraka huko ndani.
Talaka imetoka, talaka imetoka, moyo umechoka. Talaka imetoka, hatuna sauti tena, hatuna nyumba ile tena.
Kiuhalisia bwana, labda tuzungumze ukweli. Mimi nimekusikia maneno yote ulivyozungumza na ninayo imani kwamba mzee kama mimi itatokea kuzungumza naye kweli anaweza akafanyaje akaelewa, lakini nafikiri kwa muda wenyewe mimi sidhani kama nitaupata.
Yaani Chodo, mimi nikwambie tu hili jambo la umuhimu sana, kwa sababu hivi ninavyozungumza mzee Msisili amefikia hatua ya kusema mimi anataka kunifunga. Unaona? Sasa msaada wa mwisho uliobakia ni wewe. Yaani tufuatane, tukamthibitishie tu kwamba bwana ilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa vile, basi mimi na imani at least inawezekana nikawa kwenye usalama. Na kuomba sana katika hili.
Sasa Malindimila, yani kulingana na hili swala ambalo wewe umenielekeza, mimi nimekuelewa vya kutosha. Sawa. Lakini sasa kitu ambacho mimi kimenivunja nguvu zaidi, Nebi kuuza kwa nyumba yake. Sawa. Kwa sababu leo mkewe ndo kama hivyo kashaondoka yuko kwao. Alafu yeye kenda kuuza ile nyumba. Hivi hata ukivuta taswira, tunaenda kukutana na mzee Msisili, tunamueleza kitu gani? Kwa unavyoona wewe katika akili ya kawaida.
Chodo. Sikiliza vizuri.
Anakusikiliza.
Tufike kwa mzee Msisili, yani ukamwelekeze tu namna ilivyokuwa mpaka inafikia yule anagombana na mkewe.
Sasa mimi ninamuelekeza kitu gani?
Chodo.
Wewe ungesema tu kwa bwana, mimi kuna mtu nitakuja naye kama atakuwa na maelezo yote, lakini unaenda kuthibitisha kwamba nitakuja na rafiki yake. Unaona? Ina maana kama ni msala tupate wote, si ndio?
Hapana. Mimi simaanishi hivyo.
Wewe hapo umekosea. Sema okay, fanya kitu kimoja. Mimi niko tayari kwenda kwa mzee Msisili.
Sema wewe muda wako. Sawa. Ama mimi nikipata muda nitakuelekeza kwamba bwana, kama ni kesho, kama baadaye, kama saa ngapi tutaenda.
Ehe. Basi sikiliza. Mimi wewe ndio utanijulisha muda wako kwa sababu mimi muda wote nipo tayari, na maana nafasi sasa ipo kwako wewe. Ila nakuomba Chodo nisaidie katika hili ndugu yangu.
Hilo wala usiwaze, mimi nimekuelewa. Haina shida.
Basi poa jamani.
Yes. Kwa hiyo mapema basi, kama nitakucheki wewe utajua. Poa.
Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo. Mjadala wa maisha na jadili maisha. Usipende kusema kauli kama huwezi kusema, funga mudomo, ila usipende kusema.
Karibu. Oh, shemeji.
Naam.
Karibuni.
Aya, asante. Habari yako?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Vipi?
Karibuni.
Mzee tumemkuta?
Eh, yupo. Karibuni.
Ya, sawa.
Karibuni mkae hapo nikawaite.
Asante. Baba, upo ukweni hapa, vua kofia.
Awe kwenda.
Nipe mrejesho wa jambo letu.
Mimi nimekwenda baba, na nimemkuta rafiki yake hapa, nikamwelezea kwa amekubali kuja. Kwa maelezo yote atasimulia.
Kwa hiyo mrejesho atatuletea uzio, ndio ataeleza kila kitu.
Ndio.
Karibu.
Kwanza mzee, pole sana kwa changamoto. Ni kweli bwana Nedi ni rafiki yangu. Tangia atoke kwao alikotoka Morogoro, amekuja katika mji huu, mimi ndo nilianza kujuana naye kabla ya huyu. Lakini kiuhalisia kuna mambo mengi yametokea kuhusiana na swala. Lakini hata hivyo, kitu ambacho mimi nakijua zaidi kuhusiana na swala lake la uuzaji wa nyumba yake. Nyumba yake ameshaiuza, na hivi tunavyozungumza mtu huyu hayupo katika mji, ameshaondoka zake. Na mimi sijui mtu huyu ameelekea wapi, lakini mimi ameniaga kwamba anaondoka. Sasa sijafahamu kama karudi nyumbani kwao Morogoro au bado yupo katika miji mingine, hapo sijui. Isipokuwa kubwa zaidi kuhusiana na swala lake hili la ndoa yake, siku moja mimi kuna mambo alishawahi kuniambia.
Taarifa gani ambazo amekupa?
Kwanza nishukuru kwa kunikaribisha na nafikiri tumezungumza vitu vingi sana. Sana. Kabla sijaondoka, ningependa nitoe nasaha zangu za kwenye ndoa, kwa sababu natumai mimi ni mkongwe kwenu.
Kabisa.
Kwa hiyo ningeanza na shemeji yangu hapa. Ndoa inapoanza mfano wake ni kama asali, yaani inakuwa tamu, yenye ladha. Lakini kadri mnavyoishi, mnavyozoeana, ndipo tatizo linapoanzia. Changamoto zinaanza.
Na katika ndoa kuna wakati itabidi mupite katika mabonde na milima, na hizo nyakati sasa zinahitaji subira kuliko maamuzi, kwa sababu lazima uchague kati ya maamuzi au subira, au maamuzi ama subira, kwa sababu wakati mwingine subira inahitajika zaidi kuliko maamuzi. Na nikiangalia shemeji yangu, hii ndoa sasa hivi hapa ambapo nafikiri hata saba yenyewe ndio imekamilika sasa hivi, natumai mtakuwa mnapendana sana, lakini itakapofika wakati mumeo unaweza ukahisi ana kasoro, sio kwa sababu tu anavyokutendea, bali hata sura yake utaichoka, kwa sababu utakuwa umemzoea sana. Ubora aliokuwepo nao sasa hivi, baadaye utaona ubora wake umeshuka. Nadhani utakuwa umenielewa shemeji yangu.
Mimi nimekuelewa tena sana tu, na nikuhakikishie shemeji yangu, kwenye ndoa hii mimi najiona mtu wa bahati sana, na nikuhakikishie shemeji, nitampenda mume wangu, nitamjali mume wangu na nitamthamini mume wangu, na nipo tayari kwa lolote lile niwe naye mume wangu bega kwa bega, kwa sababu shemeji, nimesota muda mrefu sana kutafuta ndoa, nimeipata. Kwa nini siitunze? Hapana shemeji.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Kama ilivyo sheria ni msumeno, inakata kote kote. Haimaanishi kwamba wewe unaweza kuwa ndo tatizo ama yeye ataanza kuwa mbovu. Nikirudi kwako hapo rafiki yangu, tafsira yangu inanionyesha kabisa shemeji yangu umepata mke. Sio tu mke, bali umepata mwanamke mzuri.
Naamini kabisa.
Kwa hiyo hata wewe una jukumu la kumlinda, lakini pia una jukumu kubwa la kuilinda ndoa, kuhakikisha inasimama.
Sawa sawa.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Yaani Bwana Nebi, na niseme tu nimekuelewa, lakini kikubwa zaidi sina cha kuongeza kwa sababu nasaha zako kuhusiana na hii ndoa ni nasaha sahihi sana kwa wakati huu. Kwa hiyo nitakuwa si mtu sahihi kuona kwamba naongea kitu tena katika hii. Ila kikubwa Nebi, hapa sasa ni nyumbani. Wakati wowote, muda wowote, uwe mtu mwenye kuhudhuria hapa. Tena sio ikiwa hivi ulivyokuja leo peke yako.
Simbaulanga jina linasikika.